Muna ni Maimuna. Kwanza naweza nikasema Maimuna ni mke wangu. Uniite mimi shoga kana mimi kwanza ujue undani wangu alafu by the way ndio uniite hivyo. Sitakagi karaha na huwa sitakagi mbambamba. Sinaga rafiki wa kiume hata mmoja toka nazaliwa.
Mwinyi jamani, Mwinyi huyo Mwinyi jamani, Mwinyi huyo Mwinyi amependeza huyo Mwinyi, amedamshi huyo Mwinyi, rais wa Zanzibari huyo Mwinyi.
Alobo Vibes TV kwa mara nyingine upo nami HBOG. Kwa siku ya leo nimekuletea Muna. Muna ni moja kati ya vijana ambao wametrend sana kwa hapa kwetu, lakini nimeona leo ni vema tuweze kukaa naye kwenye exclusive interview kama hivi. Muna ana mambo mengi sana na leo nimeamua kabisa wewe kama mtazamaji wetu wa Alobo Vibes TV uweze kuelewa kipi ambacho labda kinaendelea upande wa Muna. Muna ni nani? Muna anafanya issue gani? Muna ni mtu ambaye maisha yake ya kawaida yako vipi? Tutapiga naye mastori mengi sana kuhusiana na kila ambacho kinaendelea kwa upande wake. Endelea kuchill hapo, na ikiwa ndo mara yako ya kwanza kabisa unatembelea YouTube channel yetu, subscribe, like, comment, share, utakuwa umetisha sana. Muna ni aje?
Poa, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Kwema?
Kwa habari yako?
Yes, umefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Mwezi mtukufu nimefunga ndio.
Kweli? Wewe ni Muislamu kabisa?
Ya, mimi ni Muislamu.
Okay. Dini ya Uislamu ulianza toka utotoni au?
Hapana. Mimi nishapita kwenye dini nyingi.
Okay. Kama dini gani?
Yeah. Tumepita kwenye dini ya kwanza.
Okay.
Ilikuwa ni Roman Catholic.
Okay.
After Roman nikatoka Roman Catholic nikaingia na ni Assemblies of God TAG. Nilivyotoka TAG ikabidi zangu nijiunge na dini la Kiislamu.
Kabisa. Yes, labda watu wangetamani kujua jina la Muna lilikujaje, na ni jina ambalo ulipewa na wazazi au ni jina lako la utani au lilikujaje tu kwa in short?
By the way, jina langu la Muna, Muna ni Maimuna.
Okay.
Na si jina eti la kuzaliwa.
Okay.
Hapana, jina langu mimi la kuzaliwa ni Elisha.
Elisha. Okay.
Jina la Muna jina la brand tu.
Kabisa. Ilikujaje labda chimbuko la jina la Muna ilikuwaje? Ulipewa na watu wengine ambao labda ulianza kuita jina hilo au ilikaje? Yani tungetamani kidogo short story kuhusiana na jina la Muna, ulilipataje?
After all, jina la Muna ni jina ambalo lina changamoto nyingi sana katika maisha yangu.
Okay.
By the way, jina la Muna, Maimuna, ni mtu ambaye kwanza naweza nikasema Maimuna ni mke wangu.
Okay. Yes.
Naweza kusema Maimuna ni mke wangu. Ikabidi na mimi nijibandike lile jina kwa sababu ananipa fedha nyingi sana.
Okay.
Yeah, maokoto.
Yes.
Yeah.
Njia gani labda nakupa kupitia njia gani?
Hey. Yani kwa njia ambazo ananipa kwa sababu yeye Maimuna yupo hapa. Kwenye simu tunaingia, imethibitishwa, umepokea kiasi fulani.
Muda wote.
Yeah.
Ukitaka.
Yani nitakapojisikia kutoka kwenda kwenye shughuli. Leo namwambia nina shughuli, nataka kutoka.
Kabisa.
Sina pesa, nafanyaje? Yani nikimshangaza.
Kabisa.
Yeah, yani ni mshangazi.
Okay. Kuna watu ambao ukisema Maimuna wanapata taswira fulani hivi ya jini. Labda hii inakaaje, labda Maimuna yupi ambaye labda unamzungumza?
Maimuna jini? Hilo swali ngumu, nitashindwa kulijibu mbele ya media.
Kabisa.
Yeah.
Yes, labda mazingira wewe kukutana na Maimuna ilikuwaje?
Mazingira ya mimi kukutana na Maimuna, alinipenda yeye peke yake tu. Alikuja akanipenda, akaniambia nakupenda nini 1 2 3. Hivyo na mimi tukakubaliana, tukaanza kuishi.
Kabisa. Hadi sasa hivi.
Hadi muda huu na mpaka kifo.
Okay. Uko naye watoto wangapi?
Watoto bado tunaye mmoja.
Mmoja. Anaitwa nani?
Anaitwa Kurusumu.
Ndio hivyo. Yes. Lakini pia kabla hujawa na Maimuna mwenyewe, uliwahi kuwa na mke mwingine au?
Yeah, yani niliwahi kuoa wanawake wawili. Mwanamke wa kwanza watoto wawili, wa pili watoto wawili, tukatengana nao.
Okay. Yes, kwa jumla una watoto wanne.
Nao wanne ndio.
Kabisa.
Duniani na unapumua kabisa.
Okay.
Na nikipita naitwa baba baba.
Baba.
Labda ajabu utakuja kunikuta sijui nipo, oh sijui labda anatembea hivi mara hivi mara watu wananijaji sijui shoga yule sijui hivi na hivi, aka mimi nakata mimi si shoga.
Okay. Kabisa.
Japokuwa tu mimi sijapenda kwa hivi, after room ndo imeshatokea, aliyeniumba ndo hivyo anabeba mizigo yetu yote.
Kabisa. Yes, labda hali hii ambayo unazungumza kuwa watu wengi wanakuwa wanakujaji tofauti, sijui unatembea tofauti pia na wanaume wenzako, vitu kama na hivyo. Hii ni hali ambayo Ulizaliwa hivyo au ni kitu fulani au ni hali fulani ambayo ilikutokea baada ya wewe kuwa mtu mzima?
Hii hali nimeanza nayo toka utotoni.
Kabisa.
Toka utotoni ninayo.
Okay.
By the way, naweza nikasema na mpaka sijui kama na uzee wangu nitazeeka hivi.
Okay.
Lakini mimi sipendi, maana na mtoto mmoja wa kiume sipendi aje aige mambo yangu.
Okay.
Yeah. Na yeye asije akapita barabarani anaitwa shoga yule 1 2 3 alafu akaanza kujaji baba yake ndo alikuwa vile kaiga karisi. Mimi kwa sipendi. Kwa sababu sijui, maana mimi nilipendwa na hivyo vitu.
Kabisa.
Yeah. Kwa kujinasua nimeshindwa, nishazurura sehemu nyingi, nimeona tu nimwachie Mungu basi.
Kabisa. Yes, asante sana kwa kile unachokizungumza. Ni vitu gani ambavyo labda unakuwa unakutana navyo au ni kauli gani ambazo unakuwa unakutana nazo ambazo zinakuwa kidogo zinakuwa zinakupa motion fulani, unakuwa unapatwa hata na hasira, unaona kwamba da, mbona mimi sijapenda hivi, lakini Mungu ndo kaamua iwe hivi, kitu kama hicho. Kauli gani ambazo zaidi sana unakuwa unakutana nazo?
Kauli ambazo ninazokutana nazo na changamoto ambayo ninayokutana nayo mimi ni ile changamoto najikuta nikipita hivi wananiandafia yule, mbona ni mwanaume alafu anatembea kama mwanamke, mara anaongea kama mwanamke, ana matukio kama ya kike nini, hawajui undani wangu. Ya unajikuta mtu tu after room amekuja huko kutoka chooni huko hajajinaniliu, hajajifresh, alafu anakuja kuniita mimi shoga. Kana mimi kwanza ujue undani wangu, alafu bata wewe ndio uniite hivyo. Alafu wewe unaniita mimi shoga mwanaume, njoo kwanza unitongoze ujue umenipenda ama nimekupenda mimi. Hivyo tushawahi kudate mimi na wewe, lakini nawahi kukataa, sijawahi hata siku moja.
Kabisa.
Mimi nimekamilika, niko vizuri tu kamili gado, japokuwa Maimuna.
Kabisa. Yes. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao labda ni wanaume wenzako ambao labda kidogo waliokutongoza kitu kama hicho.
Kwa hiyo changamoto ni nyingi mno. Napambana nayo, nafuatiliwa. Yaani mpaka mwisho wa siku ni yani natamani hata mawazo na nitamani hata nichukue mawazo mengine hivi, lakini nashindwa.
Maamuzi ya ajabu ajabu.
Maamuzi ajabu ajabu kulingana na hiyo kitu.
Okay. Yes. Lakini pia Muna kidogo una kama muda gani kwa hapa kwetu? Toka ulivyokuja.
Hapa kambini nina ikifika tarehe maana ni miezi mitatu, si tarehe 9 leo, tarehe 8 ilikuwa jana ndo nilieneza miezi mitatu.
Kabisa.
Yeah, maana niliingia hapa tarehe 8 mwezi wa kwanza.
Okay.
Yeah.
Yes, kuna mtu fulani ambaye aliwahi kunidokezea kuwa wewe na Christina Shusho kidogo mna undugu.
Yeah, shangazi yule.
Shangazi yako. Wa damu au ni shangazi undugu wa online?
Wa damu, sio hata undugu wa online, wa damu.
Kabisa. Yes, lakini pia kutokana na shughuli yako, maana yule pia ni moja kati ya watu ambao wanahamasisha watu wengi sana kwenye masuala labda ya kuwaokoa na nini. Upande wako labda kutokana na hichi ambacho labda unachokiishi, inakuwaje? Ashagawahi labda kukuita na kukuambia moja mbili tatu kuhusiana na situation ambayo unayoishi hadi kufikia sasa hivi?
Yeah, kwa hiyo station ambayo nilishapitia sana maombi nini nini nini, na amenipandisha amenishusha hivyo, after room by the way hivyo tu.
Okay. Yes. Muna ni moja kati ya watu ambao wanakubalika sana. Lakini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo tungetamani pia uweze kuviongea kama guest wetu siku ya leo. Ukiwa kwenye sherehe zaidi sana, unapendelea sana kukaa na watu wa aina gani? Wanaume au wasichana?
By the way ni mimi kwanza nikiwa kwenye sherehe sitakagi karaha na huwa sitakagi mbambamba.
Okay.
Alafu kwanza maswala ya sherehe sio shida zangu. Nikiwa kwenye sherehe siwezi kwenda kujiingiza kwenye masuala ya wanaume, kwa sababu kule masuala ya wanaume ndio kwenda kukaa na wanaume kule, wale wanaume ndio wananizungumzia mabaya, wananizungumzia mazuri. Lakini nikiwa kwa wanawake, japo wanawake watanizungumzia mabaya, lakini hawatanizungumzia mabaya sana kama watakavyonizungumzia wanaume. Na ndio maana wanapendaga sana kujihusisha na sinaga rafiki wa kiume hata mmoja toka nazaliwa.
Okay. Yes.
Maana hata kuna taarabu fulani waga zinaimbwago huko. Eli ya wachawi 99 kuliko mnafiki mmoja. Unaweza ukakaa we ni rafiki yangu ndio, lakini kumbe we rafiki yangu unakuja kuniharibishia.
Kabisa.
Yeah.
Yes, labda kidogo kuna challenge ambayo ningetaka kidogo nikupe. Hivi ni bora Diamond kati ya Zuchu na Mondi, bora nani?
Kata Diamond na Zuchu hapo kwa Zuchu mama hapo, yani unaona kama vile umepaka mafuta.
Kabisa.
Yaani unaona umenipaka mafuta, umevisha nguo nzuri kali za bei nini, alafu sijaoga. Maana Zuchu namuelewa, Diamond si sana, simfikiri na simwazi.
Kabisa.
Yeah, na brandi zake huko ni msanii, lakini mi Zuchu yani namuelewa sana. Napendaga sana.
Unapenda nyimbo zake?
Yeah, sana.
Kuna wimbo wote wa Zuchu ambao unaujua?
Yeah, kwa nyimbo zake ninazo nyimbo nyingi sana. Maana kuna nyimbo fulani Rais wa Zanzibar Alikuwa yupo kwenye ziara. Alipofika kwenye ziara aliwahi kuimbaga, maana alialikaga wasanii mbalimbali. Kama nyimbo moja fulani.
Mwinyi jamani, Mwinyi huyo Mwinyi jamani, Mwinyi huyo Mwinyi amependeza huyo Mwinyi, amedamshi huyo Mwinyi, rais wa Zanzibari huyo Mwinyi, tumpe kura zote huyo Mwinyi, huyo Mwinyi, baba wa taifa huyo Mwinyi.
Kabisa, ni umetisha sana. Lakini pia kuna vitu ambavyo ningetamani kidogo uweze kuvigusia kwenye sherehe. Ilikuwa ni majuzi juzi hapa tumekuona na bodyguard. Inakaje hiyo na bodyguard, mazingira yako vipi? Siku hizi umejipata?
Maisha sijayapatia. Lakini ukitaka kutafuta jina, yani ukitaka kutafuta jina na ukuze jina, huwezi ukafanya mambo ya chini chini. Maana ukitaka kutafuta jina maokoto.
Okay.
Bodyguard ni naye namlipaga nikiwa naenda kwenye sherehe zangu kama nimealikwa, kwa sababu kwenye sherehe kuna mambo mengi na kuna changamoto nyingi sana. By the way naweza nikaenda kule nikawa, maana natumia kilevi. Na unajua pombe haiongezi akili, pombe inapunguza akili, na pombe inamwekaga mtu kama mtoto. Sasa unapofika kule unajisimamia. Sasa unajikuta unashindwa kujisimamia, unakuwa peke yako, alafu mimi tayari nishakuwa na jina, kila napopita Muna. Muna, Muna na watoto na mimi mama mtu mzima, mimi baba Muna. Sasa najikuta wengine wanatamani brandi zangu, yani hata waniguse tu. Sasa vile mimi nikiwa nimeshavaa zangu mavazi yangu ya kisherehe nini, sipendi, ndio maana nakuwa na bodyguard. Yaani atakaniletea shobo nini, bodyguard anapambana naye. Tunakuja kuulizana kwenye mshahara.
Kweli.
Yeah.
Yes. Lakini pia unajua kuna kauli fulani ambayo sisi vijana ambao ni wa siku hizi tunakuwa na hali fulani ya kuwa tuna wamiliki pia wale mishangazi. Hii hali pia ipo kwa upande wako au kidogo inakuwa inakuletea ukakasi? Ni ngumu sana kumiliki mshangazi, yani mchepuko wa pembeni.
Kumiliki mshangazi. Si eti maana mimi sina mke, mimi na mshangazi. Na mama mtu mzima, wewe mwenyewe tu hapo ukimuona unamuita bibi.
Okay. Do.
Ananihudumia kila ninachotaka, ambaye ndo Maimuna.
Kabisa. Labda hajakupatia fursa labda kuishi na mwanamke mwingine ukiamua tu kawaida.
By the way, after room hisia tu na wanawake wengine sina.
Kabisa. Yes. Muna kama Muna, tofauti na brandi na nini, ni kazi zipi zingine ambazo unakuwa unazifanya mara nyingi?
By the way, kazi licha ya brand, maana brand ni sifa hiyo. Kwa kazi ambayo mimi nayoifanya, mimi na biashara zangu fulani ambazo ninazozifanya. Na si za kwangu, ni za mama yangu mdogo, ndo amenidhamini nimsaidie kuuza duka lake. Namuuzia duka hivyo la nguo za fashion, nywele, urembo nini hivyo.
Vitu kama na hivyo.
Yeah, na ndio maana kila siku huwaga napenda kusuka sana kwa sababu biashara matangazo.
Yes.
Yeah.
Tulivyokutana na ndio ilikuwa first time, kuna kauli fulani ambayo uliongea nikatamani labda hii kauli nikuulizie kwa nini unaongea hivyo. Nahisi kuna kauli fulani ambayo nilisikia kwako nadai kuwa mimi nahisi hata nitakufa nikiwa nimelewa na hata Mungu nitamuuliza maswali mengi sana, kwa nini aliniumba hivi?
Kufa umechoka. Bora ufe umechoka kwa sababu hata kwenye Biblia kuliandikwa, nenda duniani kanijazie dunia. Sasa wewe utakuja huku duniani uje ujaze dunia na miti, si utajaza na watu. Hivyo.
Kabisa.
Lazima nife nimelewa kwa sababu nikifika kule juu tukaulizane naye vizuri.
Na Mungu.
Kwa nini yeye ameniumba, amenileta huku binadamu wa kiume alafu ananibadilisha, ananipa homoni, ananiletea vingine vinginevyo mpaka nikipita naitwa majina ajabu ajabu, tutajuana huko juu mbinguni.
Kabisa.
Yaani tu Mungu ajiandae huko.
Kabisa.
Maana kuna mzigo mzito unampandia. Nife kwa ajali, nife kwa nini, tutaonana tu.
Okay.
Mwili ukiondoka roho inabaki pale pale.
Kabisa.
Yeah.
Yes. Unakuwa unajisikiaje pale ambako unapoona wanaume wenzako na ukijiangalia pia kwa upande wako unakuwa unaona kuna tofauti fulani? Hali gani ambayo unakuwa unajisikia?
Roho tu inaniumaga. Na najikutaga hata mimi muona jamani, nipo nimezaliwa mwanaume kabisa kamilifu kila kitu nini nini nini, mjombi loko vizuri.
Kabisa.
Sasa unajikuta nikitembea kwa mfano kama wewe unanioje, haya tutembee pamoja dakika 2 dakika 3, mimi lazima watanijaji sana, alafu watakujaji wewe tunayetembea na wewe, watasema yule pale hapana, mpakwa choo yule tunajua.
Kabisa.
Watakuhisia, watakuandafia, watafanya mambo mengi nini.
Yaani wanaona ndo wale wale.
Wanasema ndio wale wale watoto wa Ujiji tunawajua show zao, watoto wa Dar es Salaam Buguruni huko Bonyoko kwa Mpalange wamejaa. Sasa mimi hiyo roho inauma hata.
Kabisa. Yes, pia Muna, Nimeshukuru sana kwa kuweza kunipatia nafasi hii hapa. Kuna watu wengi ambao labda wanafikiri Muna kutokana na jinsi anavyoishi, na kuna wale ambao wameelewa kile ambacho ulichokizungumza, wanahisi labda unakuwa na hali fulani ya kusapoti ushoga. Kitu gani ambacho labda ungetamani kuwaambia watu kama nao?
Kusapoti
Ya, wale ambao wanakuhisi vibaya, labda wanahisi Muna ni mtu fulani ambaye anasapoti ushoga, pia anahamasisha, na maana akitembea na mtu yeyote yule, mfano tunatembea pamoja nini, inaonekana na mimi pia kitu kama na hicho. Ungetamani kuambia kitu gani wale watu ambao wanakuwa wanakujaji kwa namna hiyo?
wale watu ambao wanaojaji namna hiyo waseme tu, maana wajue walitendalo na wajue ndani wangu, hawajui ndani wa Muna.
Kabisa.
Na ndio maana nilisema acha nijitangaze na jina la Muna, kwa sababu nitakavyojitangaza kwa jina la Muna wale waelewa watakavyojua. Wakisikia tu anaitwa nani Muna, Muna ni nani? Maimuna, watasema hapana, yule ni Maimuna ndo kamfanya vile. Kwa wale waelewa, lakini wale wabovu wa vichwa wasioelewa chochote, wale vichwa panza watoto Nyarugusu, watasema ah, tunazisikiaga maana ni ngonjela zake tu hizo.
Kabisa. Vichwa pa. Kabisa.
Yeah, porojo zake tu, lakini ndo hivyo tena.
Yes. Ni msanii gani hapa kwetu ambaye unakuwa unamkubali pia? Kidogo tuende kwenye masuala ya sanaa.
Hapa Nyarugusu mimi naelewa wasanii wengi.
Nani ambaye unamkubali mia mia?
Haya, wa kwanza Follow.
Bugatti.
Yaani huyo namkubali. Wa pili Dickson, namuelewa.
Okay. Kabisa.
Wa tatu Fresco, namuelewa. Yaani hao ndio wasanii mimi hapo kichwani kwangu.
Yes. Hao ndo top 3 ambayo kidogo naielewa sana kwa hapa kwetu.
Yeah. Yeah, yani ndio kwanza mimi naona wananifanyia vizuri kwa sababu wanaimba kitu yani kwanza hata lafudhi kwenye nyimbo zinasikilika. Nyimbo wanazoimba ni za kidunia ndio, lakini zinasaidia kujenga akili za watu.
Kabisa. Yes, mbona hatujamsikia Nyago ambaye ni mbuzi la kibembe hapo mwenyewe?
Simuelewi.
Mwelewi.
Mshamba tu, simuelewi.
Au kisa ana muonekano fulani kama Mondi?
Ani awe na muonekano wa Mondi, awe na muonekano sijui wa nini wa nini, awe na maokoto, yani simuelewi tu, kikubwa simpendi.
Yes. Asante sana kwa muda wako Muna. Ni kitu gani ambacho labda ungetamani kuongea kama kauli yako ya mwisho before tufunge kipindi chetu labda?
Mimi hapo sintaongea kwa maneno, nitaongea kwa nyimbo.
Okay.
Eria wachawi 99 kuliko mnafiki mmoja, msione nimenyamaza mkajua na waokopa. Yote mnayonizungumzia tayari nayasikia, kuwajibu na wavumilia. Nikiwajibu mtaumia, ninavuta zangu subira na kumwokopa Maulana. Oh, area wachawi 99, fanya yako wewe. Yaani unatakiwa ufanye ya kwako, usikae unamfikiria mtu sijui Muna, sijui nini malaya, sijui nini na nini. Wewe havikuhusu, hujaniza wewe. Kliniki kulipeleka wewe. Kadi zangu kunipeleka wewe, wala kitofu maji ya nini, wala kumkanda mama yangu mzazi. Kwa hiyo kunifuatilia mimi sitaki. Na kuna msanii mmoja ambaye kwanza nilikuwa tayari nimeshasahau. Kuna kijana mmoja sijui kuna media gani ilikuja ikamuoji. Akaanza kusema oh, kipindi hicho fulani hapa umetoka kuniuliza kuhusu masuala ya mtoto. Una watoto wangapi? Sijui 1 2 3, nikakwambia na watoto 4. Sasa kama una kijana mmoja alikuwa anatafuta brand kwangu, aliitwa na media, akaenda kuhojiwa, akasema huyo kijana anajiita Muna ni shoga wa Kigoma Karago na mjua. Na ni yumo humo kambini Nyarugusu huyo kijana. Kwa hiyo ninachotaka kusema, najua leo watatangaziwa na vyote wataona. Na ndio maneno yangu ya mwisho, wakome. Na kama aliwahi kunikutaga kwenye masuala ya ushoga, ajilete mwenyewe na sehemu ambayo alionikuta mimi. Akome na akome. Tena narudilia mara tatu, akome. Sitaki. Iwe mwanzo na iwe mwisho. Kunizungumzia oh ni shoga yule sijui nini na nini, sijui ni shoga, kunibadilishia mambo mtandaoni, oh huyu ni shoga, sijui hivi na hivi. Wasinione hivi mimi ndo nisijapenda. Hapana, bali Mungu amependa, hata familia yangu haipendi, lakini roho inaniuma. Sasa huyo kijana nadhani nikisema tu yeye mwenyewe atajielewa ni nani. Sitaki kumtaja jina maana simfahamu jina, nafahamu sura yake. Kwa hiyo ndio hayo tu.
Kabisa. Asante sana kwa muda wako.
Na mimi mwenyewe pia nashukuru kwa sababu by the way hamjanioji vibaya. Najua kila mtu atanisikiliza na hamtuniandikia maandishi mabaya, maana kuna wengine wanakuja kuhoji mtu wanataka kumchafulia tu CV zake, yani muharibishie jina ili apate hudhalili hadharilike. Lakini mimi kwa nyinyi, siku nyingine hata mkijisikia njooni, hata nimeigiza nini, tutatoa tutashutiwa basi.
Kabisa.
Yeah.
Asante sana.
Okay, poa.
Yeah, asante kwa ambaye umetukabidhi muda toka mwanzoni hadi kufikia time hii hapa. Mimi ni HBOG, behind camera niko na mwanangu ambaye anahakikisha unapata image nzuri kupitia Alobo Vibe TV. Itakuwa hujafanya poa ukitoka hapo bila kudondosha comment yako. Cha Upole ametisha sana, lakini pia Muna ametisha sana. Sote kwa ujumla tumetisha. Chao.